Miongoni mwa hatua iliyochangia kwa kiasi kikubwa kupunguza maambukizi na visa vipya vya ugonjwa huu hujulikana kama UVIKO 19 ni matumizi ya kinga maarufu kama chanjo ya UVIKO 19. Nasi Tanzania tukubaki nyuma katika hilo. Tarehe 29 Julai mwaka 2021, ambao ni mwaka huu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alizindua rasmi kampeni ya chanjo dhidi ya UVIKO 19 kwa kuwaongoza Watanzania kuchanja siku hiyo. Hivyo basi nami naungana tena na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuishukuru serikali ya Marekani kwa kutupatia jumla ya dozi 1,058,400 za chanjo aina ya Johnson and Johnson kupitia mfumo wa kuwezesha mataifa yote duniani kupata chanjo ya UVIKO 19 kwa usawa ambayo inaitwa COVAX Facility. Na hadi kufikia jana tarehe 26 mwezi huu zilikuwa zimetumika chanjo 1,057,406 sawa na asilimia 99.9. Chanjo 1,000 zilizobaki zinaendelea kutumika. Lakini vile vile dozi nyingine 1,065,600 za chanjo aina ya Sinopharm zimepokelewa wakati kutegemea kupokea dozi nyingine 500,000 za chanjo aina ya Pfizer siku za karibuni.
Tunatoa shukrani kwa serikali yetu kwa kuwajengea mazingira rafiki mashirika kama USAID na serikali zao ili wawafikie Watanzania katika kutafuta suluhu za matatizo ya kimaendeleo. Tunakiri mahusiano mema kati ya mataifa ni ishara ya umoja na upendo wa raia wa nchi husika. Watanzania na Wamarekani tunahusiana, tunashirikiana kindugu na kirafiki kwa kuunganishwa na tunu zinazosimamia kwa kujali utu, upendo na maendeleo ya watu.